Kwa sasa serikali hii ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais shupavu mpenda maendeleo Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, imeamua kulivalia njuga suala la vitendo vya udhalilishaji kwa kuhakikisha linamalizika kabisa visiwani hapa.
Kila unapokwenda nchini leo, kilio ni udhalilishaji. Tufanye kazi. Upande wa serikali tufanye kazi, upande wa vyombo vinavyoshughulika na kutoa haki vifanye kazi. Tuhakikishe swala la udhalilishaji tunaliondoa. Tuanze kwa kutizama sheria zetu.
Katika pitapita zetu, Zinjibartv imeona visababishi vinavyotumiwa na wahalifu kwa namna moja ama nyingine wanaofanya vitendo hivyo na kuona si vyema tukalifumbia macho tatizo hili. Haya ni majumba ambayo hayajamalizwa kujengwa na wanayatumia wahalifu wa udhalilishaji kufanya ubakaji wao katika maeneo haya. Sehemu za madrasa pia hutumika kwa kiasi kikubwa kufanyia udhalilishaji, kwani katika madrasa hizi kuna vyumba vilivyomo ndani na wabakaji eti wanaoitwa walimu hutumia sehemu hizi.
Huu muda wa usiku umeshakuwa una matatizo sana. Muda wa mchana chumba hicho hapo mtoto anaingiliwa humo. Chumba hicho hapo. Muda wa mchana. Je, wa usiku itakuwa ndio mtihani zaidi. Kwa hivyo tujiondoshe katika mashaka, tujiweke katika mazingira ambayo yako vizuri. Sote kwa pamoja, mambo haya tunayakemea, mambo haya tunayalani, mambo haya hayapendezi kabisa. Na jambo hili, Zanzibar ni nchi nzuri sana, hata ulimwenguni wanaipenda Zanzibar, lakini mambo haya ya ubakaji na udhalilishaji yanaharibu sifa nzuri ya Zanzibar kutoka kwa uso wa nje ya dunia. Jambo hili linatutia doa na jambo hili linatuchafua.
Je, nini kifanyike kuondosha vyumba vilivyomo katika madrasa na magofu yaliyokaa muda mrefu bila ya wahusika kuzishughulikia nyumba zao? Serikali pia imekuwa ikilalamikiwa inapotokea kesi ya udhalilishaji hucheleweshwa sana, na kinachowaumiza wahanga ni kuwa wabakaji bado wapo nao mitaani na kuwaambia wao hawawezi kukaa ndani.
Sisi tunakuwa tunakwenda mahakamani, tukifika mahakamani tunasumbuliwa sana. Mara ya kwanza nilipoenda mahakamani tulifika tukaambiwa kama kesi hii haipo, njoo siku nyingine, au umeambiwa nani kama ipo kesi hii? Nikaambia mimi nimeambiwa na mwenyewe nimekuja kwa taarifa zangu kama mimi, hata kama hizo nini zenu hamkunipa, lakini nimepata habari na mtu na nikafika. Nilipofika nikaambiwa basi kesi hii haipo. Mimi nikaenda hivyo hivyo nikapata usumbufu mkubwa tu mahakamani kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu tena nikapata hiyo kesi yangu kusikilizwa. Lakini cha msingi tunafika pale unamkuta mtuhumiwa, mnapanda gari moja, mnarudi gari moja. Yaani kesi hizi tunaambiwa hazina ushahidi. Kisha tunafika tunaambiwa kesi hizi, tunaambiwa kesi za udhalilishaji hazina dhamana. Na kwa nini tunawakuta hawa watuhumiwa wako nje, tunatembea nao, tunakwenda nao, wanatufanyia kila kejeli. Lakini sisi tunaumia sana kama sisi ni wazazi. Na kwa nini serikali haitutizami kwa jicho la huruma?
Utaratibu huu utaweza kupunguza angalau kidogo vitendo hivi endapo utakuwa endelevu.
Sasa ingelifanywa tukawa kama vile mashuleni, kunajengwa shule iliyokuwa kubwa au chuo kilikuwa kikubwa, wanafunzi wote wanaenda hapo, unajengwa vyoo nje kama skuli vile, kuliko kufanya kama hivi chumba nani chuo ndani kina chumba, kuna mengi yanaendelea, lakini kwa kama vile inakuwa afadhali.
Lakini maadili ya walimu zaidi yatafahamika pale ambapo tutakapoanzisha masomo ya walimu wa madrasa, ili sasa walimu wasomeshe kwa sababu ya mafunzo ambayo waliokuwa wameyapata.
Haya yote yanaweza kufanyika ikiwa tutashirikiana kwa pamoja kumaliza udhalilishaji katika nchi yetu, na jamii itakuwa tayari kutoa ushahidi pale unapohitajika bila ya kuoneana muhali. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.